Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrendi kwenye mitandao. Leo tutakuja kujihusisha na masuala ya graphic ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store ama unaangalia kwenye description ya video hii hapa, link nimekuwekea hapo ili udownload na wewe ufanye kama haya nitakayoyafanya hapa. Leo tutakuja kutengeneza logo ya Wasafi TV kupitia simu yako ya mkononi, yaani Android. Yes, moja kwa moja ukiingia kwenye application yako ya Pixellab, kama umesha download utaikuta iko namna hii. Una delete mkono wa kushoto juu, kuna alama ya kudelete, una delete, ukitouch inakuletea una touch okay, inakuwa imejidelete moja kwa moja. Na touch katikati hapa, naingia kwenye shape. Ukisoma hapa kuna vidoti vinne hivi, shape. Baada ya kuingia kwenye shape naikuza vizuri, yani naipunguzia size kama namna hii hii, naikuza. Yes, ni kwenye namna tu ya kuiweka sawa. Napiga okay. Baada ya kupiga okay, naingia kwenye relative position kusema ikae kati vizuri. Okay. Moja kwa moja naenda kwenye rotate, nasema iende mpaka 28, piga okay. Baada hapo naingia kwenye color, naitaka hii iwe color ya blue, piga okay. Naingia kwenye relative position, nasema iende mkono wa kushoto, piga okay. Naingia juu kwenye layer yangu na lock. Baada ya kulock na idouble hii, baada ya kuidouble naingia kwenye relative position tena, nasema ikae kati, piga okay. Baada ya kusema ikae kati, naingia kwenye color, nasema iwe nyekundu, piga okay. Naingia kwenye layer yangu tena na lock na idouble hii, nasema naingia kwenye relative position, nasema ikae kati, na itachi iende mkono wa kulia, piga okay. Naenda kwenye color, nasema iwe na color namna hii, piga okay. Bas, naingia kwenye position, nakuza speed hii mpaka mwisho, naipeleka mkono wa kushoto, nasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na 3, piga okay. Baada ya hapo nafikiri nimehesabu kwa sababu niwe na kumbukumbu, najua natumia kipimo gani ili visikosane. Nahitaji hii nyingine, sorry, nahitaji hii nyingine. Baada ya kuitachi naingia tena kwenye position, naongeza speed mpaka mwisho, nasema iende mkono wa kulia, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na 3, piga okay. Baada ya hapo naingia kwenye shape tena. Baada ya kuingia kwenye shape na touch, kuna alama ya blue hapa hapa kwenye shape juu hapa kwenye chiki kiubaobao na kitouch. Baada ya kukitouch kitakuingiza huku, mimi nataka hii namna fulani, nipiga okay. Nakuja hapa naipunguzia size, mpunguzia size mpaka namna hii, punguza tena kidogo mpaka namna hii. Naingia hapa nasema ikae kati, naingia kwenye relative position nasema ikae kati, piga okay. Naingia kwenye position nasema iende mara 4, sorry mara 5, 1 2 3 4 5, piga okay. Naingia kwenye layer yangu na lock hii, Baada ya kulock hiyo, nasema hii iende chini. Sorry, haijaenda nilipotaka, iende hapo na itouch kuidouble. Baada ya kuidouble naileta, naingia kwenye relative position, nasema ikae kati. Baada ya kusema ikae kati, napiga okay. Na kwenda hapa kwenye position, nasema ende mkono wa kushoto. Hapa ni kwenye namna tu ya kuweka hizi pembe hizi ziwe zilingane. Kwa hiyo unaitafutia tu hizi pembe zilingane, unaangalia tu kwa macho utaona hapa zimelingana. Yes. Mpaka hapo napiga okay. Na ilock, baada ya kuilock na idouble hii, baada ya kuidouble na kuja nayo. Baada ya hapo napiga okay, naingia na lock, alafu na idouble hii, kuja nayo naikuzia hapa. Yes, baada hapo napiga okay. Nafikiri unaona ilivyokaa hapo. Hiyo ndio logo yetu ya Wasafi TV ambayo inatengenezwa kupitia simu. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona hichi tunachokifanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Basi moja kwa moja naongeza shape nyingine ambayo hii naitaka iwe ndefu ya namna hii. Yes. Mpaka hapo napiga okay. Baada ya kupiga okay, naingia kwenye layer na lock hizi mbili ambazo nilikuwa sija lock, naenda kuziunganisha ziwe kitu kimoja. Yes. Piga okay. Baada ya hapo nafikiri utaona logo yetu imeshajionyesha ya WCB. Naenda kwenye Eraser Color. Kwenye Eraser Color hapa tunaitouch. Baada ya kuitouch tunaiwasha. Baada ya kuiwasha nafikiri utaona logo yetu imeshakaa hivyo. Tunapiga okay. Tunaenda kwenye kucrop, tunaicrop vizuri kwa sababu ni kikubwa kikubwa. Crop vizuri. Tupiga okay. Baada ya kupiga okay, tunaenda kwenye relative size, tunaipunguzia size mpaka 55. Piga okay. Tunasema tunaingia kwenye relative position kusema ikae kati. Nafikiri unaona. Piga okay. Tuna touch huku mkono wa kulia ambapo kuna alama kama ya kujidouble hapa, yani hapa, ili kwenda kwenye color tuna touch namba 1 au kuna logo ambayo imeandikwa color na itouch. Baada ya kuitouch hapo utakuta iko kwenye gradient, usiiweke kwenye gradient, touch color hapa. Baada ya kuitouch color unakuja huku unatafuta color unayoitaka. Mfano mimi naweka hii nyeupe ya fresh, piga okay. Nafikiri unaona ilivyokaa logo yetu ya WCB. Yes. Na touch hii picha nakuwa kama nimepandisha juu kidogo.
Mpaka hapo nafikiri unaona. Yes, mpaka hapo nafikiri umeona. Tunaingia tena kwenye relative position kusema ikae kati vizuri, piga okay. Baada ya hapo tunaenda kwenye input kuchukua logo yetu ya official Eladi Tech ambayo tutaikuta huko kwenye file ya Pixellab, file ya Pixellab ambayo logo yetu ni hii. Baada ya kuicrop vizuri, yes, tunapiga okay. Tunaenda kwenye relative size, tunasema iende mpaka, oh sorry, mpaka 10, tunapiga okay. Tunaingia kwenye relative position, tunasema iende mkono wa kulia, piga okay. Tunaingia kwenye position, tunasema iende mkono wa kushoto mara moja, mara mbili, iteremke chini mara mbili, touch hapa. Baada hapo nafikiri utaona picha yetu ilivyokaa, imekaa vizuri, logo yetu iko hapo. Baada hapo tuna add text ambayo inasema official Eladi Tech. Baada ya hapo present, piga okay. Baada hapo tunaipunguzia size, punguza size. Baada hapo tunaenda kwenye line hapa, line tunawasha. Yes, baada ya kuwasha nakuja namna hiyo, tunapiga okay. Tunaenda kwenye style, tunasema iwe kubwa, piga okay. Tunaenda kwenye color, tunasema iwe blue bahari, piga okay. Tunaenda kwenye size, tunasema pungue size kidogo mpaka 45, piga okay. Tunaenda kwenye relative position, tunasema ikae kati, piga okay. Tunaenda kwenye position, tunaipandisha kidogo juu, piga okay. Tuna touch tena relative position, piga okay. Yes, mpaka hapo nafikiri picha yetu tutaiona imekaa vizuri. Moja kwa moja tutaenda kwenye input kuchukua logo ya WCB ambayo tulipiga screenshot, tulinganishe na hii ambayo iko hapa. Tunaingia kwenye file ya screenshot kuchukua hiyo logo ya WCB. Yes, nafikiri utaiona ilivyokaa hapa kiuzuri zaidi. Tunapiga okay. Yes, tunapiga okay. Mpaka hapo nafikiri unaiona logo iliyotengenezwa na huyu designer aliye design hii ya WCB na hii ya kwangu, hakuna tofauti yoyote. Moja kwa moja nitaingia ku edit text hapa ambayo inasema Wasafi TV. Wasafi TV. Nitatouch T hapa, hizi T mbili hapa na hizi touch ili maandishi yawe makubwa. Baada ya hapo tunaingia kwenye style, tunasema style iwe kubwa, piga okay. Tunaenda kwenye color, tunataka nyeusi, piga okay. Tunaenda kwenye size, tunasema size iwe okay. Tunaenda kwenye relative position, tunasema ikae kati, piga okay. Tunaenda kwenye position, tunapandisha juu kidogo, Mpaka hapo napiga okay. Yes, tunaingia kwenye position, tunasema iende kidogo. Yes, nafikiri unaona ilivyokaa. Yes. Na asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na endelea kukaa nasi kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Tunakuja na somo lingine ambalo tutatengeneza logo ya EATV, yani East Africa Television. Wana logo yao pale. Endelea kukaa nasi ili uwe wa kwanza kuipata hiyo video. Usubscribe hapo na ushare na wengine ili na wenyewe wasubscribe wawe wa kwanza kuona hiyo video ya jinsi ya kutengeneza logo ya EATV kupitia simu ya mkononi na application ya Pixellab. Asante na endelea kukaa nasi.